Hello guys, my good people, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love. Yeah, I'm back with another new video. Anyway guys, kabla tujaenda ndani ya video, ningependa sana guys hii video ukaipatie like, then you can share it, then you can subscribe. Make sure you leave a comment kwa hii video ili tuweze kuona wewe maono yako ni namna gani guys. Wantu wangu. Yani ladies, huyu mwanamke mwenye mnamuona hapo ndani ya video, huyu mwanamke aliweza kwenda pale Eastlight guys, akaiba viatu kwa duka ya viatu hizi za ma wholesalers. Vile tu asubuhi tu tunafungua tu hivi kazi, mwanamke tu akaingia tu kwa duka akiwa na karatasi hizi kubwa za black hizi zenye zinabebanga takataka guys. Kumbukeni asubuhi kuna kuanga watu ni wengi wananunua vitu, kila mtu yani ako shughuli zake. Akakaa tu chini akaanza kuchagua viatu, anachagua ile yenye imempendeza guys, anachagua yenye imempendeza akiweka kwa karatasi, akafikisha more than 50 pairs guys. Kumbe dem alikuwa amekuja kuiba viatu. So juu ameona tu duka inakuanga busy imejazana guys, aliweza kutoka nje na viatu za wenyewe, na hizo viatu hajalipa na amesahau kama ameonekana guys, hajalipa. Yani tuliamkia tu madamu amechikwa tu kama anavuka barabara, kwanza akakalishwa katikati ya barabara. Alikalishwa katikati ya barabara na akaulizwa hizo viatu amelipa nani? Yani guys, mimi nikashangaa. But ladies, ni nini mbaya? Ladies wengi hatutaki kufanya kazi. Kwa nini wanawake wengi hamtaki kufanya kazi guys? Kwa nini wanawake wengi hamtaki kufanya kazi? Juu vitu kama hizi guys zina happen kwa wale watu wenye ambao mnachagua kazi. Wewe unaona wengine wanazungusha chakula town, banafanya kazi kwa mahoteli, wewe uko huko unasema mimi siwezi zungusha chakula, mimi siwezi kwenda Saudia, sijui kuosha choo, nini nini. Guys, hii ni aibu ya aina gani? Hii ni aibu ya aina gani? Unaenda tu kwa duka unaiba viatu, unapatikana na viatu. Yani guys, hey, yani huyu madam ako na bahati. Mimi hata huwa ninauliza, how comes wanawake huwa hawapigwangi vile wanaume wanapigwanga wakiwa kama wameiba? Na wanawake wanakuanga na bahati, wanawake wezi wanakuanga na bahati juu hawapigwangi hata kama ni ile tu unaekelewa tu slap tudogo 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 tu, lakini sio kama vile mwanaume anaweza pigwa guys. Juu huyu madamu angekuwa mwanaume guys, sijui kama hata angekuwa hai. Mwanaume angepigwa, angechomwa, yani saizi angekuwa ni damu tupu. Niliangalia tu huyu madamu nikasema, hey, hii yote ni kusipotaka kufanya kazi. Advice yangu kwa wanawake, please and please, mtokee mfanye kazi. Hii ni mambo, unaona hii yote wape ni juu ya kuchagua kazi. Nitaonekanaje kama nafanya kitu fulani? Nitaonekanaje kama nafanya hii kazi? Guys, uko na nguvu ya kwenda kwa kazi ya mtu ubebe vitu zake bila kulipa? Mimi hata nilikuwa tunakaa tu hivi najiuliza. Mimi sijaiona mwanamke mwenye ambaye ameiba na amechomwa, lakini wanaume wanachomwa. Yaani wanawake waizi wako na advantage kubwa sana juu hata kama ni kupigwa wanapigwanga tu ile tu kumpanguza panguza tu. Kumpanguza panguza tu. Lakini mwanaume naambia anaonwangwa wo. Yaani mwanaume anapigwa paka mnabaki mkimhurumia. Na wacheni niwaambie guys, siku ya mwizi inakuanga 40, which means huyu madamu hiyo ni kitu amezoea. Huyu msichana hiyo ni kitu amezoea ya kuiba. Juu guys, ona anaulizwa ni kwa nini alikuwa anaiba. Aongei chochote, amenyamaza tu, amenyamaza tu. Amenyamaza tu. Yaani unamwangalia hivi paka hata unashangaa. Hiyo yote ni kusipotaka kufanya kazi. Wewe uko huko unacheka wengine wako Saudia ati wanaosha macho, but umesahau ule mtu anaani pesa yake, anakula jasho yake, na wewe unaamuka unaingia kwa kazi ya mtu unaanza kuiba. Hiyo ni aibu ya aina gani? Hiyo ni aibu ya aina gani wanawake?
Hiyo ni aibu ya aina gani? Mwanamke mzima unaamuka, unatoka kwa nyumba, unabeba mfuko, unaenda kuiba kwa duka ya wenyewe, tena in town. Na hata kama sio town guys, who does that? Na wezi wanawake, mimi nimesema mko na bahati sana. Na sijui kwa nini wezi wanawake wako na bahati sana, wapigwangi kama venye wanaume wanapigwa. Anabebeshwanga tu tumzigo twake, lakini apigwangi venye wanaume wanapigwa. Mngekuwa mnaona tu vile wanaume wanapigwa kama wameiba, wanawake mngewacha hizo tabia. Na siku hizi hizo tabia za wizi zimekuwa kwa wanawake sana sana sana. Hiyo tabia ya wanawake kuiba imekuwa mingi sana kwa wanawake. Wanawake yani mnaiba, mnaiba, yani mnatuaibisha. Si ati kazi hakuna, kazi ziko, lakini hamtaki kufanya kazi. Wanawake hawataki wengi wao kufanya kazi. Na ndio mnaingiliwa na hilo ya kwanza kuchukua vitu za watu. Unaanza kuchukua vitu za mtu, hujui mtu ametafuta mali yake namna gani. Mtu anaamka asubuhi aende afungue duka lake, akae pale auze, wewe unaingia pale unaanza kuchagua vitu na hakuna ulipi, hauna pesa ya kulipa. Ni wanawake wangapi mmewaona paka ndani ya supermarket? Ni wanawake ndio napatanga. Anaiba vitu anaweka paka huko kwa Ministry of Finance. Anapaki vitu paka huko ndani ya Ministry of Finance. Guys. Guys, simeona wanawake wengi sana anaiba vitu paka. Wacha niwaambie, na wanawake wengine wako na Ministry of Finance kubwa. Unapata mwanamke amesukuma paka huko ndani kumejaa. Wewe unaona mwanamke anakupita ndani ya supermarket amejaza mataka huko, kumbe ni kuiba, ameiba. Wengine unapata tu amefunga ile mimba ya plastiki, amefunga tu hapo tu, ni vitu tu anaingiza tu hapo zijazane tu huko, watu wangu. Lakini kwa nini tusifanye kazi? Mbona tusifanye kazi? Sasa hiyo ni aibu ya aina gani? Mwanamke unaamka tu unaenda tu kwa kazi ya mtu kuiba. Yaani amepelekwa paka polisi, akupigwa. Akupigwa. Nakwambia wanawake wezi wanakuanga na bahati sana. Wanawake wezi wanakuanga na bahati sana. Yaani hawapigwangi. Imagine akupigwa. Nilijaribu hata kurusha mdomo apigwe, we akupigwa. Na kufikishwa kwa polisi, nakwambia ilikuwa ni kama endi anaenda kustaki. Aliingia ndani ya polisi mbio, ni kama endi anastaki mtu. It's very bad ladies. Ni vibaya sana, ni vibaya sana na ni vibaya sana guys. Kwa mwanamke kufanya kitendo cha aina hivi guys, ni vibaya sana. Na ni nini inasababisha mwanamke ufike hiyo kiwango ya kuweza kufika hiyo tabia? Tabia ya aina hivyo guys, ati mwanamke unafanya vitu za aina hivyo. Surely? Surely hizo viatu alikuwa anaenda kuuza, alikuwa anaenda kuvaa, juu hata unaona amechanganya paka za watoto. Ni kama hiyo ndio kazi anafanyanga tu, anaiba, anaenda anauza. Oh my God. Oh my God. Ladies, tukue careful na tujirespect manze. Let us respect ourselves.